Inaonekana Ustaz Juma umechukizwa kabisa ile swala.
Wallahi.
Bwana kutia nalia hapa. Haya, I say, Ustaz Juma usilie, usilie. Usilie.
Mimi naumia sana wallahi, naumia sana bwana.
Usilie bwana, usilie.
Ah. Kwa Mungu, huyu msanii anaidhalilisha sana Tanzania. Anatudhalilisha sana.
Basi basi usilie.
Anatudhalilisha sana.
Usilie.
Huwezi kuwa msanii wa Tanzania eti msanii.
Diamond Platnumz. Haujui.
Mungu wangu. Au unajua maana hujui? Hujui kama na support Anko T. Ndio maana hujui, tujue sasa kama ana support Anko T. Msambamba mbamba. Nimeumia sana kusema kwa Dynamo anatumia juhudi zake nyingi kumsupport Anko T kwa mambo ya kipumbavu na mambo ya kijinga yasiyokuwa na thamani, yasiyokuwa na maana. Yeye ni msanii mkubwa kama anavyojiita, yeye ni msanii mkubwa, asapoti mambo ya maana, asapoti campaign, asapoti mambo ya amani ndani ya nchi. Sasa hivi hatujui nini kitatokea kesho. Yeye ni msanii mkubwa, anasapoti mambo ya kitabamba kitabamba tabamba. Ah bwana.
Hujapendezwa?
Alafu wanafanya challenge kabisa. Amemshika Anko T kidole, Anko T amefanya hivi, anamshika kidole hiki, anazunguka naye hivi kabisa, wanacheza kabisa, wanafanya challenge. Ah, imeniuma sana kusema kweli. Dynamo, najua unatafuta pa kutokea, ushafeli. Harmonize anakuumiza kichwa. Na ndio maana kuumiza kichwa kwenye mambo ya muhimu, mambo ya kijamii, mambo ya kusaidia taifa, mambo ya kusaidia vizazi vya Kitanzania, akili zako huko hakuna. Umehamia kwenye mambo ya kichoko choko choko, ankote ankote choko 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 ankote ankote kweli. Ya unatufundisha sisi kwamba kioo cha jamii, wewe ni msanii wa kioo cha jamii Tanzania, taifa la Tanzania, tujifunze kupitia Anko T Dynamo kwamba wewe ni kioo cha jamii, unatushawishi sisi tujifunze kupitia kioo Anko T aliyeitwa Baraza la Sanaa BASATA, akaambiwa asidhihirishe maumbile yake katika mambo ya kike kike.
Sasa.
Wewe ndio unamsupport kuonyesha mambo yao uyapenda, uyapenda Dynamo. Ah, Dynamo anaifanya maiki ndio kiti chake, ndio kiti kigoda.
Haya, kuna maiki nyingi anazikalia.
Ah, hayo wanachagua maiki anayotaka yeye. Kuna maiki ya msumari kama tuwaambia Mange Kimambi, kuna maiki hapa Tanzania ambayo iko kama msumari. Siamini.
Hii ni hatari.
Na kuna zingine kubwa kuliko hizi. Hizo maiki. Mtihani wallahi.
Si kampuni tofauti tofauti. Kwa mfano kama hii si kampuni gani, si Boya, si nini. Hii nayo Boya.
Kweli jamani, inaweza ikawa kigoda kweli jamani. Da, Yusuf. Wewe unaweza wewe? Ah, sema kweli bwana. Ah, kuna viumbe na viumbe. Ndio maana inamoa anatungia nyimbo. Anasema da! Kuna nani wale wakina nani wale waliitwa na mama Diva.
Diva.
Wakina Diva. Unapeleka zawadi unaitwa Diva. Na unaitika wakamwana hao. Yaani mama mtu nakubali wakamwana, yaani watoto wa kiume wanakuwa wakamwana zako. Watoto wa kiume kama sisi, eti mimi unifanye ndio niwe mkamwana. Wallahi unaona hii nakozi, unaona hii ngumi. Unaona hii ngumi. Unaona matuta. Unaona hapa katikati. Ningemlenga ngumi hii, hii pua ingekaa hapa kati. Yaani kamasi zingeto mpaka sasa hivi kamasi zingezunguka zinatoka zenyewe hapa hivi. Kuniita mimi diva. Umeona? Yaani ningempiga nakozi hiyo, wallahi hii hapa hivi. Ikakaa hapa kati. Hii mishipa hapa ningevunja. Unaita mtu wa kiume diva. Lakini waliorizika wamerizika na ya kwao. Waliorizika wana haki ya kurizika. Maana wamekutana na Mike. Wamekutana na Mike. Waliorizika wamerizika, wamekutana na nini?
Na maiki.
Mike. Siamini wallahi.
Maiki ya nani haijulikani.
Dynamo! Dynamo!
Nyimbo baba.
Sasampa.
Sapampa hiyo sapampa. Dynamo! Sapampa. Sapampa. Kina Diva mpo, kina Anko T mpo. Ah. Mungu wangu hapa isa na utumbo, zinatoka na utumbo kabisa kama ndoano. Ah, mna uvumilivu nyie. Mungu atusamee wallahi, Mungu awaongoze.
Tumepiga stori nyingi sana Ustaz Juma na Musoma. Mimi binafsi nimepata somo kubwa sana kutoka kwenye interview ya leo ambayo nimefanya mimi na wewe. Labda kama kuna chochote ambacho nataka kushauri umma kwa ujumla, mambo yaendeje, mambo ya sasampa.
Ninachoshauri katika umma, tuwalee watoto wetu wa kiume katika mazingira mazuri sana. Tuwasomeshe dini. Dini ndio inaongoza umma. Maana mtoto wa kiume akisoma dini ataambiwa kule kwenye dini, mal'unun man amila amala qaumu lutin, amelaanika mwenye kufanya mambo ya sapampa. Mambo ya sapampa mwenye kuyafanya amelaanika. Na laana iko namna mbalimbali. Kuna laana kutopata riziki, kuna laana kwa mambo yako hayaendi, kuna laana Mungu akufungulii. Mungu anaweza kukupa pesa, mseme mkashangaa, mbona Dynamo kapewa pesa, mbona Dynamo ana magari na majumba, lakini hana afya, hana afya. Yaani ukimwona huyu ana hiki, kuna kitu ambacho Mungu amemnyima kwa sababu ya ile ufedhuli. Mungu alishasema in azina yurithul fakra, zina inaleta ufakiri. Sasa ufakiri yategemeana ni ufakiri wa mali, ufakiri wa afya, ama ufakiri wa nini. Unaweza kushangaa mwenzetu labda hana afya njema, huwezi jua. Wallahi huwezi jua. Mungu amemnyima afya yule. Afya ambayo hana uwezo wa kuitibu kwa gharama yote, mpaka madaktari sema kwa hapa bwana ishi hivyo hivyo. Anaishi kunywa madawa. Kwa sababu Mtume hawezi kusema uongo, azina yurithul fakra, zina inaleta ufakiri. Kwa hiyo simuone mtu kuwa na magari na majumba kuona mbona huyu anazini lakini ana maisha mazuri. Kumbe ana kitu ambacho wewe unacho anakitamani. Cha kwamba awe na adabu. Mtu aweze kukusaidia. Man fadla laka huwa sayyidak, man fadla laka huwa sayyiduka, walaysa man fadla laka huwa pundaka. Alokufadhili na akakusimamia ndio boss kwako wewe. Siye aliyekufadhili na kukusimamia umuone punda umtupie mateke na kumsema vibaya. Na kama Harmonize kumsaidia kwa dhati, laana ya pesa na msaada alomsaidia Harmonize utampoteza yule mtoto. Huwezi ukadharau msaada wa mtu alokusaidia kwenda kumsema mtu kwenye vyombo vya habari, umelala kwake, unakula kwake,
Lakini Ustaz Juma wameshamaliza, wametoa ngoma juzi, wameshamaliza.
Hayo ngoma ya muda mrefu tuachane nayo.
Muda mrefu.
Nakwambia hivi, si anasema kwamba brother kanisaidia, brother kanisaidia. Wallahi utaona atakapotembea. Baada ya mwezi nitafuta mbona anatembea yuko hivi. Miguu imepanuka hivi.
Ibra, oya we.
Haya.
Wa Milembe.
Wa Milembe, Milembe mwenyewe. Milembe ndiye mwenyewe asijua. Unajua, yani hapa unajipromote kama mimi ni wa Milembe. Mtu anatoka sehemu uliyosaidiwa vizuri kwa heshima na adabu. Zungumza basi mema ya mtu. Hata huko unakokwenda, hata mtoto ana adabu. Lakini uanze kuponda, unafukuta toboa. Hata yule unataka akuchukue, atajua huyu naye akija kutoka kwangu ataponda hivi hivi, hafai.
Sawa, Ustaz Juma mimi mambo niambie kwanza.
Subiri kule swali. Kile kiti alichokikalia Ibra kule photocopy akifanya interview ndio kiti kile kile alichokikalia Angela. Angela aliahidiwa kufanya collab na Chukiranga. Chukiranga unamjua yeye?
Zuchu.
Sasa Chukiranga akasema nitafanya collab na wewe, nitakununulia gari, akanunua Vespa Zanzibar. Unajua Chukiranga toka Zanzibar akapewa Vespa. Umeona? Ushawahi kusikia collab mpaka leo? Ulishawahi kusikia collab yeye Angela na Chukiranga?
Si mipango lakini.
Mipango lakini wewe kama umekuwa kama Uncle Noel. Mipango ya miaka minne. Mipango itakaa pale pale ya moto moto, mipango itoke.
Kuna lebo ambayo kuna utaratibu wanasema wenyewe utaratibu wao kwamba labda msanii sasa hivi amepumzika kwa.
Sasa msanii akishapoa hivyo utamtolea nani?
Sisi tunajua mambo ya muziki. Msanii ashapotea kama Angela. Hakuna mtu anayejua. Ukisema Angela, mtu ajue Angela anafikiria ni mkate wa Kisomali. Kuna mkate wa Kisomali ndio Angela. Angela, mkate wa Kisomali. Ukisema Angela sasa hivi mtu anajua ni mkate wa Kisomali. Hajui kama kuna msanii alikuwa ndo Angela. Umenifahamu? Sasa ukisema mipango, mipango mtu ashapoa. Nani ataenda kusikiza nyimbo ya Angela? Wale wana tabia ya kukusupport na kukupoteza zaidi usijulikane katika dunia hii, kwa sababu muziki ni ushindani. Ibraah alivyokuwa ni mjinga, ametoka na matashtiti, wakati yule Dynamo ana mke ni msanii. Atataka msanii atoke amzidi mke wake? Eh? Yuko tayari atokee msanii mwingine amzidi mke wake? Hayuko tayari. Utoka na matashtiti atakudanganya, nitakusaidia, wewe tulia hivi na hivi, anakupoza, unawekwa kikapuni, unapotea. Sasa hivi nasikia anafanya show za Kigamboni. Kigamboni watu wanaingia kwa bia. Show ya kuingia kwa bia. Pale nimeona tangazo juzi amesema Kigamboni anawashawishi watu njooni Kigamboni. Show watu wanaingia kwa kiingilio cha kununua bia. Kuna msanii hapo tena?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.